Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ameachiwa huru na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha baada ya kushinda rufani namba 129 katika mashtaka matatu ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Februari 14, 2022, mahakama hiyo ilianza kusikiliza hoja 14 za waleta rufani kupinga adhabu ya hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha. Ole Sabaya anabaki akikabiliwa na kesi ya hujumu uchumi ambapo inadaiwa Sabaya na wenzake walichukua rushwa ya shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Mrosso.
Sabaya anamuita Jesca hapa. Ni furaha yenye machozi. Hakuna ambaye alitarajia kama ingekuwa rahisi kwa kiasi hiki, lakini mawakili hapa pia wako na furaha. Hii ni exclusive, dakika kadhaa tuko katika chumba cha mahakama hapa. Furaha. Huyu ni Mungu wa wote. Daniel Mbura yeye ndiye ana uhakika wa mama Sylvester anamuita mama yake hapa. Lengai Ole Sabaya hapa anamkumbatia Jesca. Ni furaha, ni furaha. Daniel Mbura kuanzia kesho huenda akawa huru kabisa, maana yeye hana kesi nyingine. Anavutwa hapa na askari. Hii ni furaha isiyo ya kifani. Jesca akiwa analia hapa na rafiki zake wakiwa wanampongeza kwa uvumilivu wake wa mara zote kufika mahakamani kufuatilia hukumu hii ambayo imeenda kutoa haki. Jesca anaondoka sasa hapa na watu wengine wanatoka nje. Tukifanikiwa tutapata naye exclusive interview, lakini huyu ni mama yake wa Sylvester pia akiwa anashukuru kwa kile ambacho kimetokea. Pia mdogo wake wa Sylvester, wote wakiwa wanafurahi hapa. Kwa hakika imekuwa ni siku ya kitofauti kabisa. Mawakili hapa wapo wana
Karibu Fine Media TV. Hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe. Usiache kucomment, kulike na kushare video zetu. Asante.